Kwa majina naitwa Theophile Longo. Mimi ni mwenyekiti au presida wa Communauté Congolaise ya New South Wales hapa Australia, na vile vile mimi ni mwenyekiti wa shirika, mwanzilishi na mwenyekiti pia wa shirika au managing director wa shirika la ASSIDA. ASSIDA maana yake the African Sub-Sahara International Development Agency. ASSIDA ni shirika lililoanzishwa hapa Australia na limeanzishwa mwaka wa 2013. Limeweza kutoa huduma tangu kuanza mwaka huo mpaka sasa tunahesabu miaka 7 tunatoa huduma za kibinadamu katika nchi ya Australia, katika mikoa karibu 4 hapa Australia, na vile vile tunatoa huduma sasa hadi katika nchi za Afrika. Na mwaka huu tunaweza kusema ya kwamba haukukua mwaka mzuri kwa ajili ya shirika, ijapokuwa tumefanya juhudi nyingi sana. Tumefanya juhudi sana, tumeenda kufanya focus ya mkubwa kwa ajili ya semina za vijana za kuwasaidia vijana wetu wa Kiafrika hapo Australia kupata makazi. Tumetoa semina karibia kwa vijana zaidi ya 100 na zaidi ambao tumetoa semina hizo za jinsi ya kusaidia kupata makazi.
English wasn't my language, so I speak three other languages.
Tulikuwa pamoja na mashirika ambayo yanatoa makazi kwa vijana ili kusaidia vijana wa Kiafrika kupata makazi. Na kwa bahati mzuri mwaka huu vijana wengi wote walioshiriki semina zetu wamepata makazi. Na hiyo ilikuwa challenge yetu kubwa, ilikuwa juu ya hii hali ya COVID-19 au COVID-19 au COVID-19. Imetuuzi sana na kubadili vitu vingi vya makazi yetu, kwa sababu hata bajeti yetu ya mwaka ilishuka chini. Makazi mengi tulikuwa tumetarajia kufanya hayakuwezekana kufanyiwa vizuri kama tulivyopangilia kwa ajili ya upungufu wa wafanyakazi wetu, na tulipashwa kupunguza miradi ambayo tulipashwa kufanya kwa mwaka kwa sababu ya kuwalinda wafanyakazi wetu au mavolontia wetu kwa makazi mbalimbali juu ya COVID-19. Na leo ndugu, ninaweza kusema ya kwamba ni siku ya furaha sana, kwa sababu hayo yote yamepita na leo tumeingia sasa kuandaa sherehe moja kubwa ambayo ni sherehe ya mwaka na ambayo ni sherehe ya taifa. Tunaandaa sherehe ya Australia Day. Ile ndio sherehe ambayo ASSIDA kwa sasa inaandaa. Na katika maandalizi ya sherehe hiyo ni maandalizi ambayo tunaweza kukualika wewe ndugu uje ukaone maandalizi gisi yalivyo na gisi sherehe gisi itakavyokuwa. Sherehe itakuwa tarehe 20 au 26 mwezi huu wa kwanza, na itapitika kwenye jumba kubwa, ukumbi mkubwa wa Auburn Town Hall. Ile ndio nafasi yote sherehe hiyo itapitika, na tunategemea wachezaji, wanamuziki wengi wakubwa watapiga pale. Kuna pia vikundi vingi ambavyo vimealikwa kuja kutoa burudani katika sherehe hiyo. Kuna vyakula vingi vya kila aina vya Kiafrika ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya sherehe hiyo. Tuna viongozi wa serikali ya Australia wakiwemo wanamemba wa parliament, wakiwemo waziri ambao wamekwisha kuhakikisha ya kwamba watashiriki pamoja na sisi katika sherehe hiyo kubwa ambayo tunaandaa pale Auburn. Kwa hiyo jamii yote ya Kiafrika, jamii yote ya Australia wamealikwa kushiriki sherehe hiyo. Ni sherehe kubwa ambayo sijue nikuambie nini. Mimi siko mtangazaji, ningekuambia mengi kuhusu sherehe hiyo, lakini maandalizi ni makubwa na sherehe itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tafuta nafasi yako yote ili na wewe ushiriki sherehe hiyo. Uje uone, kuna vikundi vingi ambavyo vimealikwa. Kwa hiyo tunakualika uje ujionee mwenyewe.
Na hizo zote ni moja kati ya makazi ambazo shirika la ASSIDA inaendelea kufanya kwa ajili ya kusaidia jamii za Kiafrika na jamii za Australia hapa mchini. Hiyo ndio gisi tunaweza kukuambia ndugu, jiandae na uweze kushiriki pamoja nasi kwenye sherehe hiyo ya Australia Day ambayo itakuwa on the 26th of this month, na ile itafanyika pale Auburn. Sherehe imetarajiwa kuanza kwenye saa 11 ya usiku ya magharibi na itaisha mpaka saa 5 za usiku. Kwa hiyo uje usikie mengi, uje uone mengi, uje na wewe ufurahi pamoja na jamaa yako. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.